Wakati unacheza Yanga kuna mengi yalitokea, lakini kwa sasa hivi tunaishuhudia Yanga ikifanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulizungumzie japo kwa uchache, kwako wewe umelipokeaje hatua Yanga kufika robo fainali?
Hatua hamna mtu ambaye anaikataa hatua hiyo kwamba ni mafanikio kwao na pia kwa soka la Tanzania.
Sasa labda kiwango ambacho anakionyesha wananchi kwa sasa hivi unakizungumziaje?
Wapo vizuri, timu ipo vizuri, wapo bora.
Unaiona Yanga ikifanya vyema kwenye hatua hii ya robo fainali ambayo wamefika na kufanikiwa kwenda nusu ama kucheza fainali?
Naona hivyo, lakini mipango inazidi, mipango inatakiwa iongezeke kwa sababu hatua kadri jinsi mnavyozidi hatua kwamba mitihani inakuwa mikubwa. Kwa hiyo lazima muende kwa hesabu kwa sababu hamna tena ni point, ni mtoano. Kwa hiyo lazima tuende kwa mbinu zaidi.
Kwa aina ya kikosi ambacho kipo Jangwani, unaamini wanakwenda kukifanya kama hayo ambayo umeyataja hapo yatafanyika?
Naamini watafanya.
Japo kwa uzushi, Yanga hii ambayo umeiona, ndoto za watu wengi ni kuiona siku ikibeba ubingwa wa Afrika. Unapata kuliona hilo kwenye timu mbili za Simba na Yanga, moja kutokea Tanzania ikibeba ubingwa wa Afrika?
Niseme bado kwa sababu siwezi kusema kwamba tupo vizuri zaidi, lakini kila kitu inategemeana na mipango inaendaje, lakini siwezi kusema kwamba anaweza kuchukua au hawawezi kuchukua. Na
Kwa maana unaposema mipango na maana gani?
mipango ni hii kama hivyo kwamba kuendelea kuboresha timu, kwa sababu tunaweza kama tunaonekana tupo vizuri, lakini labda kuna sehemu zingine hatupo vizuri. Ndio maana kwamba mipango.
Umecheza Yanga nafasi ya golikipa. Kwa sasa hivi nafasi ya golikipa yupo kijana kutoka Morogoro Abutwalib Mshery, lakini pia yuko Djigui Diarra golikipa wa timu ya taifa ya Mali, lakini kama sitokuwa nimekosea yuko pia na Metacha. Tuambie ubora wa magolikipa wa Yanga unauonaje kwa sasa hivi?
Wapo vizuri. Wapo vizuri, ila siwezi kusema niseme kwa kusema kweli nafasi ya golini wapo vizuri.
Kwa maana unampigia saluti Diarra.
Yupo vizuri, sio uongo, yupo vizuri. Mtu ambaye anaichezesha timu, anajiamini. Yaani hata mdogo wangu pamoja na hapati sana nafasi, ni sehemu ambayo aendelee kujifunza kwamba kuna vitu anatakiwa vichukue kwa yule, hata akiwa hayupo yeye, ni kwamba watu wasione tofauti.
Ushindani unauonaje kwenye mechi za kimataifa klabu bingwa barani Afrika kwa timu kama Al Ahly, lakini nyingine ambazo zimekwisha kupita TP Englebert Mazembe?
Ushindani upo, lakini japo saizi timu zingine nazo kidogo na kiwango vimeshuka, sio kwamba wapo vile bora kama zamani. Kwa hiyo yani kama vile mizani inaenda sawa, ni swala tu kujipanga. Ni swala la kujipanga tu.
Sasa labda Yanga mechi inayofuata na kwenda kucheza dhidi ya Al Ahly, National Al Ahly, mchezo ambao Yanga tayari amekwisha kufuzu hatua ya robo fainali, lakini watu wanasema kwamba kama Yanga huu mchezo wanakwenda kucheza kutalii tu, kuvaa kanzu na kutembelea Pyramids. Kwa hiyo mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly ni mchezo wa aina gani na matumaini yako ni yapi?
Tuseme wote wamepita, lakini kuna mmoja anahitaji kuongoza kundi kwa ajili ya kupata faida ya kukutana na mtu ambaye wa kundi B wa pili. Kwa hiyo sio kutalii, ni mechi ngumu, kila mtu anataka kuonyesha kwamba yeye kwenye kundi alikuwa ni mwamba. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwamba hamna kutalii, hamna anayetaka kupoteza, kila mtu anataka kuweka historia yake kwamba mimi nilienda sehemu fulani nilishinda, au ni timu fulani ilikuja nilimfunga nikaongoza kundi.
Kwa maoni yako, ungepata nafasi ya kuishauri Yanga iendelee kukaa nafasi ya pili ili kutane na wa kwanza ama ikae wa kwanza ikutane na wa pili, wapi bora zaidi na unawashauri nini?
Hatua tunayoenda huwezi kumchagua mtu, ila bora zaidi ukaongoza kundi, kwa sababu huwezi kujua unayekutana naye wa pili wa kundi gani yupoje. Lakini ukiwa namba moja una advantage ya kumpata mtu ambaye mimi naamini kidogo unaweza kumuona labda kawaida kwako.
Anatajwa timu kama ya ASEC ambaye bado yupo kwenye grupu la Simba. Anatajwa timu kama ya ASEC Mimosas na TP Mazembe na watu wengine. Unadhani kwa maono yako kama itatokea Yanga atakaa nafasi ya kwanza atakutana na mtu ambaye yuko nafasi ya pili, itakuwa ni faida kwa wananchi?
Itakuwa ni faida kwa sababu ukiwa wa kwanza, kwanza advantage unapata, unaweza kuanzia ugenini. Mechi unakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuchanga karata yako vizuri ugenini, ukaja nyumbani ukamaliza mechi.
Kwa maana hiyo ni vyema wananchi wapambane wapate nafasi ya kwanza.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi.
Labda tueleze kwa kipindi ambacho nyinyi mnacheza, uwekezaji haukuwa mkubwa kama ambao umefanywa sasa hivi na Gharib Said Mohamed GSM. Kwa sasa hivi uwekezaji ni mkubwa, unaongeza nini kwa hichi ambacho tunakiona Yanga wanachokifanya?
Ndio maana timu sasa hizi zote mbili zimefika, Simba ilifika robo finali, Yanga anafika robo finali kwa sababu ya uwekezaji.
Dabi ya Kariakoo tumezoea kuishuhudia kwenye Azam Sports Federation Cup, lakini pia kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Tutarajie kushuhudia dabi ya Kariakoo, miamba miwili Simba na Yanga siku ikacheza fainali ya klabu bingwa au robo nusu fainali pale Benjamin Mkapa.
Kwa sababu wakicheza nusu finali tuna uhakika timu moja kufika finali. Nusu finali, lakini sio robo finali. Nusu finali tuna uhakika timu moja inaenda mbele. Kwamba tuna uhakika moja timu yetu moja Tanzania inacheza finali.
Tumeshuhudia Yanga alianza vibaya, tunaweza tukasema hivyo, lakini walikuwa na imani kupitia hamasa za Ally Kamwe, afisa habari wao, wakaja katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakamtandika mtu chuma nne, amekufa CR Belouizdad. Kwa sasa hivi wanakwenda kucheza na Al Ahly. Moto ambao Yanga unauona yupo nao anauwasha kwa sasa hivi, tukiuzungumzia huja hapo kwa uchache, unaamini ya kwamba huenda ukaenda kuwashwa pale akiwa ugenini
Mechi na nani?
na Al Ahly?
Yupo huru, anaweza kwa sababu hana cha kupoteza. Kwamba mimi nahitaji kushinda. Kama ndio maana nasema kwamba sometimes ni mbinu. Kwamba nahitaji kushinda lakini lazima nijilinde vizuri. Kwamba nahitaji kushinda niongoze kundi. Anaweza kufanya chochote kile. Sababu sina cha kupoteza mimi.
Mechi kama hizi kipindi hicho wanacheza Yanga, nini viongozi walikuwa wanawaambiaga mnapoenda kwenye mechi muhimu, lakini mechi ngumu, mechi na timu kubwa kama vile dabi ya Kariakoo, nini huwa viongozi wanawaambia haswa?
Sema kwamba wao wanahitaji ushindi, kila mtu ajitolee, ajitume.
Pressure inakuwaje?
Pressure inakuwa kubwa kwa sababu umesema dabi, lakini pressure inakuwa kubwa kwamba unawaza utachezaje mechi ili uweze kuonekana kwamba mmecheza vizuri.
Sasa labda hii Yanga ambayo tunapata kushuhudia hivi sasa, mashabiki wamekuwa na hamasa kubwa ambayo wamekuwa wakiipata kutoka kwa wasemaji. Unadhani kuna mchango gani wa hizi hamasa ambazo zimekuwa zikifanywa, Pacome Dei, watu wanapaka bleach, Aziz Ki, sijui Baka, hizi hamasa zina mchango gani?
Mimi niseme hamasa wanaipata zaidi kutokana na timu inafanya vizuri, si kwa maneno. Lakini leo maneno angekuwepo alafu timu inafanya vibaya, sidhani kama mtu angeenda au angefanya kitu. Ila tayari wameshajenga imani na timu yao inafanya vizuri, wanashinda. Ndio maana hata ukiweka neno lolote watalifanya kwa sababu wanaamini timu yao inaenda kufanya vizuri. Timu ipo vizuri.
Na unakiri Yanga iko vizuri.
Yanga ipo vizuri.